Wa Afrika ndio uwe na haki ya kutamba. Aliniambia kwa utani, yale maneno yanazunguka kwenye ubongo wangu mpaka leo, lakini naiona ndoto hiyo. Tunaangalia mechi za Champions League, tunaangalia Simba inavyocheza, unaiona timu ina dhamira ya kutaka hicho kikombe. Kama unaweza kupata ushindi ugenini dhidi ya Vita Club, kama unaweza kupata sare ugenini dhidi ya Merreikh, ni lazima uone kuna dhamira ya maksudi ya kunyakua ubingwa wa Afrika. Na ndio maana Al Ahly baada ya kipindi kirefu sana wamekuja kupoteza mechi Afrika kwa kufungwa Dar es Salaam na mabingwa wa Tanzania, mabingwa wa kihistoria wa Afrika Mashariki na ya Kati. Narudia, Simba ndiyo champion of all time wa East and Central Africa, sio Tanzania tu, East and Central, yani nchi 13 za Afrika Mashariki, bingwa wa kihistoria ni Simba. So dhamira yetu ni kufanya zaidi ya kile ambacho watu wanakifikiria. Dhamira yetu ni zaidi ya kufanya kile ambacho club imeweka kama target. Tumeweka semi final, lakini tuna dhamira ya mbali kuliko mnavyofikiria, na mnaona juhudi zinazofanyika. Jana kuna mtu mmoja aliniuliza, huyu Barbara ameenda huku Morocco kufanya nini? Kwani huu ni mkutano wa mashirikisho, mkutano wa club za mpira? Yeye kiongozi wa TFF. Na kuna Mswahili mmoja nimeona kaandika makala ndefu akisema ameenda kupiga piga picha tu, ameenda kujionyesha. Unafanya wivu mpaka na mtoto wa kike. Swahili sisi tuna matatizo makubwa. Wivu unamfanya mtoto wa kike kapiga picha na Eto'o. Unaona wivu, yani unajisikia kama vile unatamani ukae wewe pale na kihandbag chako, sio? Yani unaona wivu, yani Barbara kakaa pale na handbag yake kapiga na Infantino, kapiga sio na rais wa CAF, kapiga na Eto'o. Yani wewe unaona ukae wewe unatamani pale Barbara awe yupo, ukae wewe na kihandbag hivi umepiga picha, sio? Inakuuma. Tunakwenda kutengeneza mikakati ya klabu kubwa. Klabu hii inataka kuwa kubwa na ishafika level hiyo. Lazima uende katika summit kubwa kubwa, ukutane na watu wenzio wakubwa, mpange mikakati ya pamoja, ufanye lobbying. Mpira ni lobbying. Lobbying sio dhambi. Kufanya lobbying katika maisha ili jambo lifanikiwe sio dhambi, na ndio maana kuna malobbyist wakubwa, na mimi moja ya taaluma yangu ni hiyo. Mimi kulobi tata tata tata, kupenya, kuingia, kutoka, jambo liende. Nimekaa shuleni kusomeshwa. Baba ana uwezo huo, anajua, amesomeshwa, anakwenda kule kutengeneza Simba kubwa baadaye. Unapokutana na Infantino kuna mambo makubwa ya mpira unaongea. Unapokutana na Eto'o, unapokutana kuna mambo yanakupa. Wewe unapaa unaandika tu. Kwenda kupiga piga picha, wewe unaona dhambi. Yaani unataka wewe ndio tukuvalishe kigauni pale ukae na kihandbag kabisa, mwanamume unaandika kabisa hivyo, unapeleka kwenye social media. Guys, how serious we are. Unamuonea wivu hata mtoto wa kike. Maana afadhali ningekuambia ungenionea wivu. Hata mtoto wa kike alokuzidi kila kitu. CEO wa club kubwa. Guys, sisi tunakwenda kwa next level. Na sasa hivi in fact katika Afrika Mashariki sisi tuko you above the level yenyewe. Yes. Sisi tuko kubwa sana. Simba ni kila siku narudia ni lidude fulani hivi. Kubwa. Kubwa sana. Ndio maana watu wanatafuta furaha za muda mfupi. Sisi tuna furaha tunaijenga ya miaka. Juzi nilimsikia yule kipa wa Prisons anasema 45 minutes Simba wamekuja hivi, yani unaombea mpira uishe ili utimize lengo lako kucheza mechi bila kufungwa na Simba, lakini tulishindwa. Anaulizwa kwa nini, anasema Simba ni klabu kubwa, ni klabu bora Afrika. Simba ni klabu kubwa, klabu bora Afrika. Kuwazuia wale wanaume dakika zile huwezi. Ta, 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 ta. Lile goli niliweka Instagram, Ile setup haijafanywa na timu yote. Nilitoa 1 million T shillings. Atokee binadamu aje na goli lililofanywa setup kama ile kwenye mechi ya Premier League msimu huu. Naweka 1 million na nyinyi nawapa hiyo. Quiz, kanitafutieni kudadadeki. Kwanza bado dakika zile timu yoyote dakika zile nitafuta goli la kusawazisha ingeamua kupiga mitungi mbele kulazimisha. Sisi tumebaki na philosophy yetu. Dakika za nyongeza klabu inabaki na philosophy yake. Ta ta. Huoni sisi tuko wakubwa kiasi gani? Guys, nyinyi mnaangalia mpira. Zikibaki dakika za mwisho goli la kusawazisha linatafutwaje nchi hii? Ushakimbiza wewe, pita. Hakuna bado ta, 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 mpaka chuma kimeingia. Alafu mtu unakaa unasema baba kenda anapiga picha, mimi naona tabu. Kudadadeki. Unamuonea wivu Babra. Hey, hawa watu wetu wa wapi hawa ya Arabi Stara? Hata baba unamuonea wivu. Hawa wase tukupelekee. Utakubali wewe kuvaa handbag? Utakaa na Eto'o pale, utakubali? Kama ni hadha, salamu alaikum. Kwa kuna maswali, lakini nirudie, washabiki wetu msijisikie unyonge, tuko pamoja na tutafanya jitihada za kuhakikisha kwamba mnarudi kushangilia mabingwa wenu wa nchi. Yes brother.
Naitwa Shomari, natokea Star TV. Haji, hapo awali CAF iliwaruhusu kucheza michezo yenu za ligi ya mabingwa mkiwa na mashabiki, lakini punde wametoa hiyo taarifa kwamba mcheze bila mashabiki. Labda CAF sababu gani ambayo wameitaja nyinyi mcheze bila pasipokuwa na mashabiki?
Unajua sasa hivi mnafahamu dunia imehemewa na ugonjwa wa corona, na ugonjwa huu grafu yake inapanda na kushuka ya idadi ya watu wanaofariki na kuugua kote duniani. Na ieleweke huko duniani sasa hivi, kwa maana ya mnaita pandemic au mnahitaji pandemic imeongezeka milipuko, na wao wako katika tahadhari hiyo hiyo tu ambayo wameitumia kwa nchi zote. Ikumbukwe siku za nyuma hapa kulikuwa hali ilikuwa kidogo kwa tulivu Tanzania na duniani kwa ujumla, CAF wakaturuhusu. Kwa wametumia kigezo kile kile cha kuturuhusu mara ya kwanza, ndio hicho hicho bila shaka wamekitumia kutuzuia kwa mara ya pili. Hakuna sababu nyingine yoyote zaidi ya kwamba wako katika kuchukua caution za corona. Hakuna sababu nyingine yoyote. Hakuna sababu nyingine yoyote. Na ndio maana kama mnakumbuka last game, hata nyinyi waandishi mlitakiwa mpimwe COVID kabla ya kuingia kwenye press conferences za CAF. Wapiga picha pia watakaoingia kesho kutwa kwenye mechi ni watahadharishe wale watakaopata nafasi, lazima upimwe COVID. Hivi ni wachezaji, staff wa bench, tunasafiri kwenda huko, hata mimi sio mchezaji, napimwa. Rabi anapimwa. Tunasafiri na waandishi kutoka vyombo vyenu wanapimwa. Kesho kutwa mtakaoingia kupiga picha pale mtapimwa. Ball boys, imagine wale ball boys watoto wanapimwa. CAF wanaendelea kuchukua caution tu, hawana maana nyingine yoyote, wala sio kama, ndio maana nasema hatujatuonea wao, wameona wachukue hiyo caution. Sisi hatuna namna ya kufanya. Kama walituruhusu, wao tuone wametuonea wakati walipotuzuia. Simba sio timu ya kucomplain hivi. Ingekuwa jamaa zetu washaona wanaonewa, si hatuonewi. Ni utaratibu tu. Wanasema hii fanyeni, baadaye wanaonyang'anya hiyo haki. Wao mseme mnaonewa. Simba ishavuka, hatu complain. Mdhani mtakuja hapa mtalalamika kwamba CAF wametuonea. Wametupa hiyo fursa, sasa wameichukua. Tutafanya juhudi waturudishie. Na tutafanya lobbying waturudishie. Guys, Simba sio kazi yake kulalamika. Sisi tuna lobby, tunakwenda mambo makubwa. Baadaye wanatuambia CAF basi na ruhusu washabiki. Tusije kwenye press hapo kulalamika, lalamika, naonewa. Shavuka huko, Simba lishavuka, ile dude kubwa sana. Another question. Yes, brother.
Asante, naitwa Charles Abdi natoka Mwanaspoti. Na swali moja, lakini pia nilikuwa naomba kujua kwanza kuhusu utaratibu kwa waandishi ukoje. Lakini swali langu, kuna rufaa ambayo Simba mlikata kwa CAF kwa Emerikh kutaka kuwatumia wachezaji ambao walikuwa kwenye ligi. Je, mpaka sasa hivi kuna mwendelezo wote kutoka CAF juu ya hiyo rufaa na labda wamewaambia nini? Kwa sababu Emerikh wamekuja na wachezaji pia wamekamilisha msafara wao.
CAF bado hawajatujibu officially, kwa hiyo tusubirie watakapotujibu tutawataarifu wa Tanzania kama wamekubali malalamiko yetu au wakikataa, tutawaambia. Hatuna haja ya na sisi tulipeleka ile, ukisoma barua yetu imesema CAF ifanye uchunguzi, investigation. Malalamiko yetu yamekuwa katika hali hiyo, yani tumeiwekea CAF wenyewe wachunguze, wajiridhishe kama wanadhani kwa hawa wachezaji walikuwa halali kucheza ile mechi au sio. Ndio tuliweka katika msingi. Kwa katika jambo la uchunguzi, labda bila shaka waendelea kulichunguza. Kwa hiyo tusubirie majibu ya CAF watakayoyaleta kwetu. Na kuhusu waandishi, ni kweli jana tulifanya kikao na TFF kuona namna ambavyo waandishi watashiriki. Najua katika hili lazima tukubali, kama ambavyo washabiki watakosa kuangalia mechi kwa namba tulionayo ya waandishi wa Tanzania, kuna baadhi yetu tutakosa kuangalia hii mechi. Sio sisi, ni maelekezo ya CAF kama ambavyo walivyotuzuia washabiki. Kwa hiyo nimwambie wenzetu wa TFF, sisi tunawaheshimu na tunawataka sana waandishi. Mimi bila waandishi, kwanza nani angejua hata Simba kwa sasa hivi? Nani angemjua Haji Manara bila nyinyi? Nyinyi si ndio mmenipeleka hewani? Kwa hiyo ujumbe wangu si mnaupeleka nyinyi? Kwa hiyo kwangu mimi nyinyi ni watu ambao mna priority kubwa. Lakini sasa protocol za COVID ndio zilivyo. TFF tumwambia, tumekaa nao, tumekubaliana kuna namba ya waandishi kutoka vyombo tofauti, na sio namba kwa maana ya mtu, namba kwa maana ya media, tutazi accommodate. Na nimemwambia Rabi amenitumia majina na tutasend kwa Boniface.